Hii ndiyo hali wanayoishi wakazi walioathirika na mafuriko eneo la Mathare, kaunti ya Nairobi. Licha ya kuwa ni hali ngumu, msaada huu ulioletwa na makatibu wa wizara mbalimbali utawapa afueni kwa muda wa wiki 2 zijazo, huku mipango ya kurejesha makwao ikiendelea. Katibu wa Wizara ya Barabara Joseph Mbugua na mwenzake ulinzi wa jamii Joseph Motari wameahidi kuendelea kuwasaidia waathiriwa hawa hata baada ya kurejea makwao.
Tuko nyuma yenu na tutashirikiana kuona ya kwamba kila mmoja wenu amepata nafasi ya kurudia maisha yake.
Mnilindie hao watoto, watoto wasome, watoto waende shule vizuri na muhakikishe tumetunza watoto wetu.
Tunajua Mungu atatusaidia. Hii yenye tumeleta itawasaidia pia wale wengine wa units zingine watasaidika.
Hayo yakijiri, viongozi wa chama cha ODM nao wamezindua mpango kama huo ili kuwafaa waathiriwa wa mafuriko. Wakiongozwa na manaibu wakuu wa chama hicho Wycliffe Oparanya na Hassan Joho, viongozi hao wameahidi kuhakikisha msaada huo unawafikia wote walioathirika bila ubaguzi.
We are here to help everybody that is affected. When we go to Mathare, we will not be looking at this is an ODM supporter, this is an ODM supporter.
Yanapelekwa na siasa. Sisi kwa muda mrefu tuko na mpango kabambe ambao unachunga dignity ya mwananchi katika taifa letu.
We would want that government finds shelter for these people in Nairobi so that they can continue with the life that they have known all this time.
Shirika la Msalaba Mwekundu nalo limetoa wito kwa wahisani waendelee kufuata mkondo huo ili kuhakikisha waathiriwa wote kote nchini wanasaidika.
Huu msaada ni wafanyikazi wetu wa serikali na tunawalipa na pesa ya serikali, lakini huu msaada ni kutoka kwa roho yao, ni utu wao.
Busara Naman, K24 saa 1.